Familia ya mũthuri wĩtagwo Jakubu, familia ya Yakobo. Maandiko inasema yeye alikuwa na wanawake 12. Bwana asifiwe. Alikuwa na watoto wake 12, lakini pamoja na katikati hawa watoto 12 kulikuwa na mmoja. Sema mmoja, sema mmoja, sema mmoja. Alikuwa amependa kuliko hawa wengine wote. Bwana asifiwe. Alikuwa amempenda zaidi. Na ukiangalia katika that first slide, kuna mahali kumeandikwa mpaka akamnunulia nguo ya kipekee. Akamnunulia nini? Nguo ya kipekee. Inamaanisha kwamba this is special, not like the others. This is special, not like the others. Sijui kwako ni nani special, na sijui tutaanzia wapi kwa huyu special, na alifanya nini akakuwa special, na ni kitu gani hao wengine walifanya ili wasikuwe special. I don't know what to do today that we are in a family day. I am not so sure who is special in my house and who is not special in my house. Sijui ni mgani huyu tunaweza kusema specifically huyu sio kama wale wengine. Na ukitaka kujua sio kama wale wengine, hata kusomesha nimesomesha zaidi kuliko wale wengine. Na nikinunua nguo na making sure yake iko na bei juu kidogo kuliko wale wengine. Na hata nikiwa na gift za kupeana na make sure yako juu kidogo. Leo tuko hapa tuulizane, who is special in my house, ni kitu gani alifanya na ni kitu gani wale wengine hawakufanya ili waweze kufika hapo ya important and not important. Could that be what I've been doing to sabotage my family? Kuna uwezekano hiyo ndio nimekuwa nikifanya ili kumaliza familia yangu. Kuna uwezekano that is exactly what I do. Kuna uwezekano hiyo ndio ile jambo kubwa nimekuwa nikifanya. Nilisema mimi ni baba wa watoto wanne, na katika hawa watoto hii ni kitu moja tumekuwa tukizungumza na bibi yangu. Tulikuwa tunaulizana. Now that I'm aware, I also do training, ninafundisha college, and these are the things I talk about. The issue of having a special kid among the family, having a special person among the family, which is a great problem of our family. Hiyo ndio shida ya kwanza kubwa katika familia yetu. Maandiko inasema that he hated, that his Jacob had a son that he loved more than the others. That was number one. Number two, he gave him a special gift. Sema special gift. Special gift. Kiswahili nasema nini? Kiheo kia mwanya. Akimugurira kiheo kia mwanya kia nguo ĩtahana ta ya acio angĩ. Nĩkĩ ũragũrĩire mwarĩ nguo gĩtahana gĩa acio angĩ? Nĩ kamũgũnda ĩ, nĩ gakari ĩ, nĩ kĩratũ ĩ, kana nĩ cukuru ũramũtwarire special ĩtahana ya acio angĩ? What did this child do against the others? Could that one thing that you're doing that will finish your family as you continue growing old? Today I just want us to go through that as we ask ourselves a question. So the hatred started from that point. Uadui ukaanzia hapo. Maandiko yanasema wao vijana wengine wakaanza kushikana moja kwa mwingine wakiwa na mpango wa vile wataleta huyu mwenye wanataka kuinua uweke hapo juu. Sijui nani umeinua kwako na sijui unataka kukaa namna gani. Tofauti na nyumba ya Yakobo penye tunaiona iliendelea na maisha ya kuporomoka. Maandiko inasema hata walipokuwa wanatumwa huko waende wakachunge, yeye alikuwa anawekwa karibu na nyumbani. Kazi yake ni kimbiza hii chakula kidogo wapatie hawa waendelee na kazi, kuja tupumzike. Sijui huyo mko na yeye unaita wako wa karibu sana, ni njia gani unasaidia nyumba yako kuporomoka? Ndio tuko hapa tukijiuliza nyumba yetu inaendelea na kuporomoka kivipi? Definition of a family, sitaki kurudia. Family is part of a group of people who are related by blood, marriage, adoption or mutual affection. Familia, ile kitu tunaitaka familia ni watu ambao wameshikanishwa kwa mambo ya ndoa, Kwa mambo ambayo ya kukaa pamoja sababu ya hali tofauti tofauti, ama hali ya kifinance, amekosa finance kwao, amekuja kwetu, anakaanga kwetu juu probably na msupport kwa kumsomesha, kumgharimia, mtoto wa ndugu yangu, mtoto wa dada yangu, mtoto wa huku mjini kwetu. That is what I'm looking at as a family. I'm also looking at a family naiangalia kama watu ambayo wanafanya kazi mahali fulani. It's good also to look at a kind of a family. Kama hii tuko hapa katika kanisa ya siku ya leo, tunaweza kusema bado hii ni familia kwa njia moja ama ile ingine. Kwa hivyo kwa njia rahisi tunasema familia, kuna nuclear family, kuna extended family, kuna single parent family, kuna blended. Kuna familia ya yale watu tunasemaga baba na mama na watoto, kuna ile extended baba mama na uncle na uncle na step na steps, na tuko na ile inaitwa blended, mtu anakuja na watoto wake wawili, mwingine anakuja na wake wawili, wanashikana wanakaa kitu moja. Ama kuna wengine tuna siku hizi tumesonga mbele kidogo tu, wakati hatuko hapa tunaletaga LGBTQ, wamekuwa pamoja kwa sababu ya jinsia zenye wanajisikia wako sawa nazo, it's in the public domain. Na kuna mwingine ako kwa familia sababu yeye alikosa uwezo kwao akakuja, na kuna mwingine bado tuko nao hapa, ni familia, hakuweza kupata mtoto lakini bado tunamuita familia. Na kuna communal family yenye tuko nayo hapa. Hizo ndizo zile familia tuko nazo. Tujipigie makofi jamani. Let's appreciate ourselves. We are all kinds of family in our own way. Sisi ni familia kwa njia yetu kivyetu. Mimi ni familia kwa njia yangu kivyangu. So niko hapa nikiongea siku ya leo, kitu ya kwanza ni ku appreciate that you come from a certain family. Ama kuitikia kana gwĩtĩkĩra harĩ family ĩrĩa nyumĩte thĩinĩ wayo. Nĩndamba ngetĩkĩra kũrĩ family ĩrĩa niĩ nyumĩte kũrĩ yo, ĩrĩ family ĩrĩa tũreta nuclear ya mũtumia na mũthuri na ciana, ĩrĩ family ĩyo twĩtaga mũthuri mũtumia mamawe na gukawe, ĩrĩ family ĩrĩa ĩngĩ tũreta ya andũ mokĩte mũndũ agoka na ciana ciake igĩrĩ ingĩ makanyitana, acio othe nĩtũramarecognize tũkamahe gĩtĩo tũkiuga nĩ family ĩrabatara kũririkanwo na kũnenganwo mbere ya Ngai na kũhoerwo na gũtuĩka ng'ima ũndũ ĩngĩtuĩka family ĩgakinya kũrĩa Mwathani endaga tũkinye. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. So I'm appreciating all those families, but I'm also asking myself, now that we are here, at what point did the rain start beating us? Mbura yambĩrĩirie gũturĩra kũ? Nĩ nĩkĩ gĩathũkanire nĩgetha mbura yambie gũturĩra? Na rĩu nĩndĩrenda kũmũhe maũndũ manini marĩa hihi ndĩreciria mahanĩkire nĩgetha mbura yambie gũturĩra. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kuga nĩ kwagire mĩhaka, na nĩcio mũthũngũ etaga issue to do lack of boundaries. Boundaries. Kwaga mĩhaka. Leo sio kwaga mĩhaka. Kwaga mĩhaka. Lacking of boundaries. Kukosa, I'm looking for Kiswahili word. Hallelujah. This is invisible lines, demarcation in a family which may be defined as strength, loosened or changed. Gwitũ maũndũ mekagwo ũũ. Wako na hikire kuo kama umeolewa kwetu jana, lazima uvae nguo ndefu iguze kule kwa miguu. Kama uvae hiyo, wewe sio wa familia yetu. Tunaanza kukutenga pole pole. Pole pole. Kwetu lazima ushike nywele na style fulani. Kwetu lazima upike chai kwanza, ugali kuja baadaye. Nataka kuuliza swali tukiwa katika hali hii. Ndio nataka tuongeleshane. I'm sure nikiuliza na wangapi tunajua kupika ugali, najua kila mtu atachukua mkono juu, especially the old school. Haya, ni wangapi tunajua kupika ugali? Kupika tu ugali. Wangapi tunajua kupika ugali? Mkono tu, chukua mkono. Nataka tutengenezane tena. Tulikuwa tunajua kupika ugali. Tujipigie makofi jamani. That's a good thing. Wangapi tunachota maji wakati tunapika ugali? Wangapi tunachota maji? Maji ikichemuka, mtu anachota maji, mkono juu. Mtu mwenye anajua anachota maji, maji imechemuka, amechota kidogo, mkono juu. Haya ya ya ya. Sisi chukua mkono vizuri nione. Kwani huyu mwalimu wa kupika ugali, mchungaji, mwalimu alikuwa mmoja? Kwani hii shule ya kupika ugali ilikuwa the same school? Na nikikuuliza hii maji unachotanga shwari inakuwa ya nini? Hii ni maji ya nini unachota hii ni ya nini? Nikiangalia mami pale miaka ni 70 60. Kwa hiyo akiniambia kwa ufupi amepika ugali miaka ngapi? 60 years plus, kama alianza kupika akiwa na miaka 10. Saa hii bado anapika ako na 70 na bado anachota maji. Hii maji anachota ni ya nini? Hii maji specifically anachota ni ya nini? Mwalimu wa kupika ugali ni kama alikuwa mmoja.
Ukija ukiolewa kwetu kama uchoti maji, hapana, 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 hapana. Kwetu lazima tuchote nini? Maji ya ugali. The issue of boundaries. They are very line thin, ni line ziko hapo. Mtu hajasema, haja come out very clearly saying things in our house must be done in a certain way. Can we loosen our boundaries? Mwathani arogocwo. No tunyihanyihie mĩhaka ĩno, no tũmĩregeze in a way tuhote ku accommodate andũ aya angĩ. Kuna venye tunaweza angalia hizi boundary tuseme hata kama yeye hashoti maji bado ni bibi yetu. Mwathani arogocwo. Hata kama yeye hashoti maji, hata kama yeye akichota anachota karibu na yote. Bwana asifiwe. Bibi yangu nikimuoa hakuwa anajua kupika ugali. Juu mama yao walikuwa wale wameamini mtoto hawezi pikia baba ugali iive kabisa. Sijui kwako sheria za kwako zinasema namna gani. So alikuja kwangu akaanza kufundishwa na Bwana na mpaka wa leo anajua kupika vizuri. So if you look at these people wenye wako hapo wameanza kupigiana makelele sababu labda bwana anajua kufanya mambo, bibi anajua kuifanya kwa njia tofauti. Number two, coalition. Coalition. This is very interesting. I know when I talk about coalition, people are asking, coalition inacio nĩ ndũ? Ici iretwo coalition rĩ, what are they exactly? When we are looking at the coalition, haha tumĩte family itiganĩte toguo ngugĩte, tumetoka familia tofauti kama venye nilivyokuwa nimesema, lakini pamoja na sisi hapa kuna venye unaweza kuniambia hapa, kama ningekuwa nafasi ungeniambia mimi na brother yangu kuna venye tunasikizananga vizuri, na tukikaa chini tuna when we go to the family of Jacob, which is leading us today, we can see a coalition between the brothers against one brother. Are we able to realize that? A coalition between the brothers against one brother. Na nikionaga hata kashako ukipata unaitiaga yule ndugu wako mwenye mnasikizana sana. Hata wakati kuna karomi kanatokelezea mahali, kuna mwenye unaitia. Hata wakati mlikuwa mnawekewa chakula, nakumbuka wakati wangu chapati haiko inapatikana vile, so nilikuwa nimezoea kuambia brother yangu ni kama nimekubakishia kamoja pale, niliweza kupiki kamoja kivile, sikuiba lakini nilichukua yenyewe, nilichukua mahali alipokuwa ameenda haja ndogo, na naweza tujipanga tukienda kulala, tulikuwa tunalala na yeye. There was a coalition between me and my brother. I don't know where you come from, what is the coalition there? Najua tunaweza kujiona venye tumetoka kwa familia zetu. Kuna venye mnakaaga na familia yako, lakini kuna venye wewe na ule mtoto mkubwa mnasikizana zaidi. Kuna venye mama na ule mtoto mdogo wanasikizana zaidi. The coalition is a problem in our family. Is there a way we can have a positive coalition? Bwana asifiwe. Kuna uwezekano tunaweza kuwa naye, tuko na coalition, lakini ni coalition ambayo ni mimi pamoja na ndugu yangu, tukifikiria venye hao wengine wenye hawaelewi mambo haraka, tutawasaidia waelewe mambo haraka. Mwathani arogocwo. Sister yetu mwenye hajui kupika ugali, tumsaidie apike vizuri. Bibi yangu mwenye hajui kufanya mambo vizuri, tunamsaidia anafanya vizuri. My wife is very interesting. My wife is very interesting. She loves kwa mahali ametoka walikuwa wamezoea kula zikishafika saa 4:30, saa 5. So mimi na my son tuna coalition yetu ya inasema mama yetu kawaida yetu anatupikianga chakula saa 4:30, saa 5. Lakini kutoka wa leo tunazungumza tukiulizana kama tunaweza kusaidia mama apike chakula at least hata kama ni saa 2, tusipike saa 4. Mwathani arogocwo. I don't know the coalition that you having in your family, what you are doing to make sure that it's a positive coalition. Mwathani arogocwo. Kamũcemanio kau mũkoragwo nako gakorwo karĩ ga kwarĩrĩria maũndũ ũrĩa mekwagĩra thĩinĩ wa family, no ti ũrĩa mekũgũagũa. Mwathani arogocwo. Unajua kuna ile coalition, hata ukijua baba yako ameongeleshwa mambo yake, mnashikana na brother yako mnasema hatumwambii kwanza akuje agongwe na stima, si maji imemwagika, akuje agongwe. No, those are boys growing, eh? What am I trying to say? That coalition that you have in your house, how does it affect your family? So these are small thin line that we need to work on. Bwana asifiwe. Another point is issue to do with detouring. Detouring. Sema detouring. Detouring. Najua hii kizungu imeshika sana. Sina jina ya Kiswahili. No nĩ ndĩ na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ rĩrĩa riugaga kũgeria kũũrĩra maũndũ marĩa ũraigua nĩmo mũrĩ namo. Mwathani arogocwo. Unaona katika ile hali ya familia, mimi na sistangu, mimi na bibi yangu tuko na mashida yetu, tunaulizana finance, ndio tunaulizana, ni wewe Jana uliniambia budget ni 3,000, leo imekuwa 5,000, kwani kumekuwa namna gani? Najua hatuko tayari kuongelea hii mambo ya hii pesa, tuna kama kuna kitu kingine. Ule msichana yetu mwenye hafanyi performance, tuko hapo. Wewe Grace, anaitwa Grace. Wewe Grace, kazi yako tunakulipia school fees na usomi, kichwa yako sio mzuri, bla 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 bla. You try to detour away from the main problem. Bwana asifiwe. How good are we in detouring? Tuko namna gani kwa njia ya kutorokea shida yetu, badala ya kuiongelea tunaenda pale kuongelea vitu vingine. So you discover in detouring it is can also inaweza kuwa katikati ya sibling, either watoto ama inaweza kuwa katikati ya wazazi, lakini sana sana unajikuta wazazi wanashikana pamoja, sababu hawataki kuongelea shida yao, wanaanza kuongelea mambo ya shida ya mtoto wao ili wa communicate to the community, bado tuko pamoja, bado tuko pamoja. It is something that you might consider to do and to check and become tell the other person, I will not be detouring again. I will stop detouring. Nĩngũtiga gũcoka kũrĩra thĩna witũ, nĩngũcoka kwarĩrĩria, sitatorokea shida tena, nitakuwa naiongelelea, alafu tunaenda kwa shida ile ingine. Bwana asifiwe. Hallelujah. I am trying to make sure that we go very fast. I have another one. My sister have just talked about this. Sister yangu ameongelea hii. Wangu tunaweza wakati tunaona screen vizuri? Tunaona screen vizuri? Ni kitu gani mnaona hapo? Wow. Disengaged families. Disengaged family. Sijui kama mnaona watu ambao wako nyumba moja lakini wametenga kila mtu nyumba yake. Are you able to see that these people are in the same house but every individual ako na nyumba yake huku? Nilikuwa naambia watu wengine, kuna familia nilikuwa naongelesha, shida kubwa yenye ilikuwa imefanya kuja therapy, juu wako na gari mbili zinafanana, ziko hapo nje na zilinunuliwa the same day. Mwathani arogocwo. Mena ngari igĩrĩ cirĩ hau nja, no ciagũrirwo mũthenya oro ũmwe. Mwathani arogocwo. Tondũ mũndũ abangire gũthiĩ kuoya rũni kivyake, agĩkomba ngari, agĩkomba rũni kivyake, akĩgũra ngari kivyake, no menya ũrĩa ciarehirwo hau, mũndũ arehaga ĩno, kumbe ĩno ĩngĩ ĩhithĩtwo kwa neighbor, ndehana ĩno ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Because they are very disengaged, they don't talk to one another, they don't discuss their own issues. Matikaraga thĩ makaranĩria, hawakai chini kuongelea shida yetu ama issue zetu ama development yetu ni gani. Sijui kwa familia yako mnakaa namna gani. Sijui the last time that mmekaa chini mkaongelea zile issues mko nazo. Na kuna mtu mwingine alikuwa anauliza in a different function. If your children were to go to a supermarket and they were requested to buy some parents, sijui kama watoto wako wakipelekwa kwa supermarket waambiwe wanunue wazazi, sijui kama wewe bado ungenunuliwa. Sijui kama bado wewe bado ungenunuliwa. Mwathani arogocwo. Korwo ciana ciaku ciatwarwo supermarket, ciĩrwo icagwo ya aciari nĩ hingo ya kũgũra aciari ũmũthĩ. Ũmũthĩ mũndũ arainũka na mũciari mwerũ, ndiramenya kana hihi we no makũgũre. I do not know whether you can be still be bought by your children and they say this is a mother I want to take home. Mwathani arogocwo. I am not so sure also whether myself I can be bought. I'm working hard so that I can be bought. Ndĩraruta wĩra na hinya mũno nĩgetha ndĩrutanĩrie, nĩgetha mũthenya ũrĩa ngũtwarwo supermarket na arĩa mũthenya ũcio hihi ngakĩgũrwo. Mwathani arogocwo. I appreciate the people who are singing here, and I was feeling so good, but I was asking myself, Ngai, hihi ũguo maraina wega rĩ, ciana ciao nĩ iraigua wega ũguo ndĩraigua? Mwathani arogocwo. Hihi ũguo noguo ndĩraigua noguo maraigua? When you are doing what you do to your family, be it good or bad, they still look at it in a positive way. Ũguo wĩkaga ũngĩciria nĩ ũreka wega rĩ, ciana ciaku ciarora rĩ, ciugaga nĩ ũreka wega. Watoto wako wakiangalia hizo vitu unafanya, bado wanasema unafanya vizuri. So this is an extreme pattern of family organization where members are so separate and it looks to be very obvious. Maikaraga mũndũ dunia yake na mai mataugaga gũkũ nĩ ciana citũmaga njikare kuo, niĩ ndikaraga kuo tondũ nĩ kwa mũthuri. Mwathani arogocwo. Ndiramenya we ugaga atĩa. I don't know what you say in your family that you stay. Ndiramenya kana ciana my son erĩgĩte gũtwĩra mũnene ũguo mũranegena na niĩ ndagimara mũtikanyona gũkũ rĩngĩ. Mwendelee na kupiga kelele, lakini nikiwa mkubwa hamnioni hapa tena. I'm only saying this my son is saying mwendelee na kupiga kelele venye mnapiga kelele. Mnaona kupiga kelele. Nikishakuwa mkubwa hapa hamnioni tena. I don't know what your children can say. Ask the same question. Sijui wanaweza kusema aje. Is there a moment you actually become a father? A father require at times to become a child. Muthuri nĩ abataraga gũtuĩka mwana na mũtumia nĩ abataraga gũtuĩka kairĩtu kanini nĩgetha anyihe in good enough Ahote guthikiriria mwana wake. Mwana wako kuna kuhana giant. Your son or your daughter perceive you as a giant. They perceive you as a giant. Learn a technique of going down there so that you can communicate. Bwana asifiwe. So that you can come out of that cage that you say, ume kanyumba-inĩ kau ũkoragwo, uhame kwa hiyo kanyumba. I am asking myself, if Jacob was good enough to go down and listen to the brothers, the other 11 brothers, whether they could still have thought of cheating him that they have killed their son. I don't know whether the same story could have been the same in a different way. I'm only saying, sit down and check on the boundaries that you have put for yourself. Unyenyekee, uende chini, uangalie hiyo kanyumba umegonga. Unaweza kugaogaoga kidogo, utoe kichwa kama kuku, uingie kwa nyumba ya wale wengine. Mwathani arogocwo. Ũringaringe kanyumba kau gakue kahurunjũke ta itumbĩ, ũingĩre nyũmba ĩyo ĩngĩ nĩgetha andũ acio angĩ mũhote kwaranĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. The next one is enmeshment. Sema enmeshment. My sister alikuwa ameiongelea enmeshment. Enmeshment, njĩrĩte gũthiĩ handũ hangĩ ngĩigua mũthuri oiga, bwana akasema, Njoroge, tutakunywa chai leo? Hapana, tuko wagonjwa, tuko wagonjwa, tuko wagonjwa. Hey, bwana, what's happening? Ah, si Jacobi, yule mtoto wetu mdogo ako na homa kubwa inamsumbua, hata bibi tuko naye hapa nyumbani, hatuendi mahali leo, tuko wagonjwa. Na hata nyanya yake alikuwa amekuja, aliona leo akose kwenda kazi, akuje tuko wagonjwa. Tuko wagonjwa. So when I ask you, when someone asks you a question, unasemaga uko mgonjwa ama tuko wagonjwa? Na maanisha sisemi akose kupewa heshima, lakini nasema hii rule yenye tumejiwekea iko so tight. We are too enmeshed in a way when we want to make decision. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, nilijaribu kwenda kununua fridge, nikaona bwana wangu ameruka kwa mama, kwa my mother in law, akamuuliza anataka tununue ya kara gani? And that is when I started losing the taste of this marriage. Ndambĩrĩirie kũrwo nĩ cama wa kĩhiko. Rĩrĩa ndona nĩ tũkũgũra fridge, my wife akĩrũga kwa mother in law, agĩthiĩ kũmũria tũkũgũra ya rangi ĩrĩkũ? Hau no ndambĩrĩirie kũigua na bata wa kĩhiko no wambia kwaga cama. Mwathani arogocwo. This family is too enmeshed such that ona nguo ĩngĩgũrwo no nginya ũrie kana nĩ ya blue kana ya black. No nginya ũrie kana gĩciarwo nginya tũciare kahĩĩ kana nginya tũciare kairĩtu. The enmeshment is another problem in our family. Tũnyitanĩte tũhana nguu, tũtigĩaga na kahinda ga kwĩrana atĩrĩrĩ, we nĩ ngũgwĩtĩkĩria ũthiĩ bata itegũkũria ũrĩa kũu bata-inĩ gũkũhanaga. Mwathani arogocwo. Nimekuruhusu uende hapo na utengenezwe nywele, chagua ile style utatengenezwa jamani. Hii hata style ya nywele sure. Situpe kabisa kidogo. Namna gani jamani? Hata msichana wangu akifikisha 14 15 years, mrembo Grace, unataka style gani? Nataka ile ya kuweka kwa nyuma. Okay, go ahead. Mwathani arogocwo. Hiyo style sitaki, inatuletea aibu kwa familia. Oh, excuse me. Let's work on our enmeshment because that's another trouble that we have within our family members. Mwathani arogocwo. When you look at that family that we are talking about today, the family of Jacob, it had a kind of rule that was not really allowing members to talk about themselves. Juu hawa watoto hawakuwa na ruhusa ya kwenda kuambia baba yao, hey, daddy, hata sisi bado ni watoto. We are also children in this family. I'm only reminding someone here that your last born is a member of that family and also your first born is a member of that family. Mwana ũcio waku wa mbere ona ũyũ wa mũico nĩ ciana thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ? Na no nginya cikuo ta ciana. Na ndĩmwĩrire mwana atigaga gũtuĩka mwana we wehera. Mwathani arogocwo. Ngoragwo ndĩ kana karĩa mami augaga nĩko kanini nĩko gake karĩa endete mũno, nĩko arĩ nako haha na nginya kĩra itũra kana gake geka atĩa gakinya. Learn to affirm your children. Let us learn to affirm our children that they are children in our face. Let us learn to affirm them irrespective of their age. There is nothing good. Gũtirĩ ũndũ mwega, hakuna kitu kizuri kama wakati mnaenda mbele ya mama, mama ananiita mtoto, najisikiaga mzuri sana na ninasoma kwake, nikienda kwa watoto wangu nasoma bado kuwaita watoto. Tujifundishe kuita watoto wetu watoto, watajisikia vizuri na watajisikia ni watoto ndani ya nyumba, na watakuwa ni muundo mzuri. Hata mtu akienda kwa nyumba yake atajua namna ya kukaa na wale wengine, watoto waita watoto na wale naye baba aitwe baba. Role confusion, we are just going to it. Family structure is the other thing I want to talk about. Family mapping, sorry. Family mapping. Where Hii naye ni kitu kingine. Sijui mtoto wako wa kwanza anaitwa nani? Wangu wa kwanza alikuwa anaitwa Gichuki. Gichuki ni baba yangu ama Nderitu. Kuna siku inafikaga unaingia kwa familia ingine, wakitaka kununua gari wanauliza baba, tununue gari gani? Ako na miaka 3. Baba anasema hapana, mimi nataka ile gari kubwa kama ile ya neighbor. Gani hiyo? Twende ukanionyeshe. Wanamuonyesha. Naenda kwa bibi, nasema baba amesema tununue gari ya red. Baba amesema tusinunue gari ingine. Bibi anasema hapana, unajua baba alisema. Baba alisema. There are no structures of who gives the other person instruction. Gutire mundu munene, gutire munini na gutire munini biũ. Let us train ourselves to have structures in the family. Because structure ama mielekeo ama kuwa na mipangilio katika familia inatusaidia kukua watu. Inatusaidia kuwa kupata familia kuwa na mwelekeo. Mwathani arogocwo. Ambia ule mwingine, nitakuwa na mwelekeo. Nitakuwa na mwelekeo. Nitakuwa na mwelekeo. So family mapping is useful in processing the family functioning for formal goals and structures and also changes in life. Inatusaidia kuwa na goals. Ili wanajua baba ndiye anatupeaga mwelekeo, mami ana support kwa njia fulani, na sisi watoto bado tuko na nafasi katika hii familia. Nataka kuuliza wazazi wenzangu. I remember this time one of the role model alikuja kwangu akaniambia, alikuwa na by that time alikuwa na watoto wadogo, alikuwa na mtoto wa 4 5 years na alikuwa na bibi yake. Tulikuwa tunafanya naye kazi Nairobi. Akaniambia, now I'm very happy because the architecture amalizana na kudraw nyumba yangu, nataka kukimbia nyumbani so that we can go and discuss. Nikamuuliza, excuse me, Samuel, alikuwa anaitwa Samuel. Samuel, unataka kuniambia unataka kwenda nyumbani ukaongelee kujenga nyumba huko? Akaniambia, no, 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 I want to go and discuss. With who? With my son. Mgani? Because nilikuwa najua son yake ako na around 4 5 years hapo. Akaniambia, nataka kuna kitu nataka kukufundisha. Mimi mwenyewe niko na miaka 50. He was an elder, alikuwa mzee kuliko mimi. Mungu akinijalia masiku kulingana na venye Reverend alikuwa ametuhubiria last time, tutakaa 70 years Mwathani agocwo. Sasa hii miaka hii nyumba najenga, sijui kama najenga nyumba yenye itabomolewa after 2 years ama itakaa for 70 years. Niko 20 years. My son want to have a room in this house. So it's good he can tell me what kind of a room would he wish to have. Mwathani arogocwo. No nyende athiĩ anjĩre, ningetaka aniambie angetaka room ya aina gani. Ningetaka pia mama aniambie kama ni kitchen, angetaka iangalie east or west. Angetaka iwe na color gani, drawer ziwekwe wapi, fridge zitawekwa wapi. Mwathani arogocwo. Let us learn to consult ourselves in the family even as we go ahead. Mwathani arogocwo. I'm actually asking my fellow parents, hiyo nyumba umejenga in the real sense ni yako? Reverend, hii nyumba ni yako kweli? Honestly. When you look at your age, ukiangalia miaka yako na uangalie miaka ya mtoto wako, huyo uko na yeye unaitaka mtoto, in the real sense, hiyo nyumba ukiangalia vizuri kwa mawazo yako na maono yangu, hiyo nyumba ni yake. Is it okay that we can consult with our fellow members of the family? Let us learn to consult. Pia mwingine nitaconsult. Nitaconsult. Nitauliza mwenza, nitauliza watoto tukae chini tu discuss hii nyumba tunajenga. Nataka uangalie mahali imetoka kwa familia. Utaona kitu moja very common. Nyumba mingi zenye zilijengwa watoto walihama wakaziacha, waliziacha hapo. Gari mingi zenye zinunuliwa na hawa wazee, unajua walipoenda ziko hapo nje, hata miguu bado hazikutolewa, ziko hapo, zimeishia hapo. Could that be what you are planning for your family? Could that be what you are looking forward? Excuse me, today we are here and the Lord is speaking to us. Let us learn to consult with our family, even as we are doing the development. Even as we are doing the development. Hata tukiwa na hali ya mijengo ya kifamilia, hata tukiwa na hali ya safari ya kifamilia, let us learn to consult one another. Tujifundishe kuulizana. Ukitaka nyumba ya room ngapi? Gari tununue kubwa ama ndogo? Tununue ya 7 seater ama 5 seater? Tununue yenye kubwa ama ya brown ama ya black? Kama huna mpango wa kununua gari ya kutupa hapo nje, Mwathani arogocwo. I hope you still love me even after this, because najua hapo kwa mwanaume Mwafrika, najua hapo nimegusa mahali la mbaya, lakini mtanisamehea tu juu hiyo ndiko tuko. Na ukitaka kujua uende uangalie kwa neighbor, hizo magari utaziona zimeachwa hapo, na hizo manyumba utaona zikibomolewa na tinga tinga. Ukitaka kujua kama what I'm saying is true or not true, Mwathani arogocwo. So could you be having a plan kujenga nyumba ya kubomolewa ama nyumba yenye itakaa na the next generation? Mwathani arogocwo. Let's go to the issue of generational boundaries.
Generational boundaries. In generational boundaries, hii ndio ile kitu watu wenye tumetoka Pentecostal tunapenda kuongea sana. Nĩngatigiria kĩrumi rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ ona rwa gatatũ ona rwa kana kwahoteka. They will never talk about anything else, but today I want to bring it in a different direction. Bwana asifiwe. There are parents who are here, with all due respect, niko na wazazi hapa, ninaweza kuita kwa heshima yangu, nitamuita baba yangu, nitamuita guka, nitamuita mtu wa rika yangu na nitamuita mtoto wangu. Lakini tuko na watu wako hapa wenye mwalimu alituambia mtoto akizaliwa, girlfriend akiletwa wanasema I approve or I don't approve. Boyfriend, kijana wako akileta msichana, wewe ndio una approve ama unakosa ku approve. Wakipata mtoto wa kwanza unasema aitwe huyu na asiitwe huyu. Wakienda hospitali kujisaidia unasema asiende hiyo hospitali, aende hii ingine. Na wakifika kufikia mtoto namwambia familia yetu hatufungangi na diaper, tunafunganga na napkin. Excuse me. Welcome to the world. The world has changed. Technology has come. More than your so. Generational boundaries is whereby you are not able to draw a clear line between my family and the family of my son and the family of my father. Mwathani arogocwo. Nĩtũremirwo nĩ gwĩkĩra raini, tumeshindwa kuweka laini katikati ya familia yangu kama Washington, familia ya baba yangu mwenye aliyekuwa mzazi wangu na familia ya kijana wangu. Mwathani arogocwo. Can we stop controlling those families? Can we allow them to be? Tunaweza kuwapea nafasi jamani, wakuwe familia ambayo iko na karuhusa kidogo, angalau hata kama ni angalau ya kununua diapers. Tutunareke nginya makigure nguo cia thĩinĩ cia ciana. Mwathani arogocwo. Na gĩtĩo kĩnene mũno. Let us give them freedom. Let us allow them to be. When they tell you that, Mom, I want to vacate in Goigwa, allow them to be. No, I'm not comfortable in Goigwa. I want to go to the different estate. Just allow them to be. Mwathani arogocwo. Marekererie matuĩke ciana njega. Nĩgetha family ĩyo rũciũ ũngĩtĩrwo nĩ ĩgakorwo ĩrĩ family ũngĩherwo gĩtĩo ona family ũngĩtĩĩa. Family ĩyo inaweza kuwa, you are so proud about them. And this can only happen twĩbundithie gwĩkĩra mĩhaka ĩyo o marĩ anini. Na no njuge tũmetĩkĩrie onakorwo nĩ gaciria kwenda gũthondeka kana gũcanũra, metĩkĩrie gũcanũra kana gwĩka ũrĩa megwĩka. Tukimaririkanagia there is roles and responsibility. Na ina role ciao na maina responsibility ciao. Na marĩa maũndũ marĩa mangĩtua matua makuga mũthĩ ngwendaga gũthoma gĩthũngũ na gĩthweri, no akĩgwĩtĩkĩria thome. Mwathani arogocwo. Ĩ ũmũthĩ ngwendaga gwĩkĩra nguo ndaihu kidogo, tiga kuga atĩ nĩwoneka ũrĩ mũkũrũ, reke akona kawĩyathi ga gũtua kĩ matua. Mwathani arogocwo. I know this is a challenge that msichana wako akizaa akiwa Kayole, unahama ukiwa Kinangop unakuja Kayole, juu unasema mtoto wako hawezi kuosha mtoto ni kama mtoto mwingine. Gati kaũthambia mwana kau. Uyu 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 ndorete Kayole. Ndorete Kayole. Ndio ndangĩhota gũthambia mwana ũyũ. Ciko nĩ aragĩire kana, nĩ aragĩire. What is? Nĩ aragĩire, alipata mtoto. Lakini Shiko ndangĩhota gũthambia mwana. Ndangĩhota no ndĩrahota gwĩka atĩa? Nĩarahota kũgĩa mwana, no ndangĩhota gwĩka atĩa? Hey, Mwathani no Shiko. Shiko nĩarahotire kũgĩa mwana. No Shiko ũrĩa ndĩmũĩ, Shiko ũrĩa njũĩ, ndangĩthambia mwana. Excuse me. Just allow them to be. They are responsible. They can be good people. They can be perfect. The next generation will respect you because of the freedom you gave to them. Andũ acio angĩ maroka gũkũ magakũhe gĩtĩo tondũ nĩwametĩkĩririe matuĩke aciari tũrĩ nawe mũciĩ. Mwathani arogocwo. Reke twĩbundithie gũtiga kũmatua ciana, reke tũmatue andũ agima, reke tũmatue andũ mena mwerekero. Parental child, parental child, parental child. Parental child is this child who stopped doing, now becoming a child, and now becomes the parent. Rĩu nĩ atigire gũtuĩka mwana, rĩu nĩ atuĩkire we nĩwe mũthuri gũtũra rĩrĩ. Na athuri, kuna kitu nataka kuambia wanaume wenye mko ndani ya this hall, with all due respect. I want to talk about something small that will reflect as you go home. I want to talk about a journey of a parent. A parent start becoming a parent, kana mũciari ambagia gũtuĩka mũciari akinyia mĩaka 25. This is just a general statistic. Gatagatĩ ka mĩaka 20 nginya 30, 25, agetha mũtumia na akahikia, anatafuta bibi na anaoa, anatafuta bwana na anaoa. Wakati mlioana, ni nani aliamua utaoa nani, Reverend? I'm sure ni mimi nilifanya nini? Niliamua, nikakuwa point, ukakuwa bibi yangu. Sio ni jambo ya kwanza.
Mwathani arogocwo. Nilipokuwa point kwa kuwa bibi yangu, nani aliamua ile nyumba mtaenda? Ni mimi niliamua ile nyumba tutafanya nini? Tutaenda. Bwana asifiwe. Nilipoamua nyumba, nani aliamua ile masaa utakuwa unaingia kwa nyumba? Ni mimi niliamua ile masaa utakuwa unaingia wapi? Hapo kwa ile kuingia kwa ile kuingia kwa hii. Na nilipoamua hiyo, nikaendelea na kuamua ile mambo ya budget. Nitakuwa nakuachia shilingi 200 kila siku na usiongeze hata dururu moja. Juu mimi ndio kiongozi ndani ya nini? Na hii nyumba. Na watoto walipoanza kuzaliwa, nikasema unaenda hospitali hii, juu mimi ninalipa. Na maisha ikaendelea hivyo hivyo hivyo. Nataka niko na ujumbe kwako, niko na watoto wadogo. Niko na ujumbe mzuri sana kwako. Kwa for the first 20 years you are in charge. You are in charge. You call the shots. Wewe ndio kusema na hakuna mwingine isipokuwa wewe. Mimi ndio kusema